Anakumbukwa pia kwamba alikemea sana viongozi wa kisiasa ambao wanazuia wahamiaji kuingia nchi mbalimbali, na akiwakumbusha kwamba hata wao miaka na karne zilizopita wao pia walikuwa wahamiaji, na maana wameweza kujenga mataifa yao, hata saa nyingine kutumia nguvu ya slaves. Na kwa hivyo yeye ni mtu ambaye anatetea maslahi ya wanyonge, na sisi tunapaswa kuiga mfano huo, hasa tukikumbuka kwamba hapa Kenya mara nyingine tofauti ya matajiri na maskini inazidi kuongezeka.
Nashukuru kwamba nimeona Wakristo wengi wamekuja, dini tofauti tofauti zimekuja ili kwa kuja kwa ajili ya kuomboleza kiongozi wetu ambaye ametuacha. Pope Francis alikuwa ni kiongozi na maadili ya uongozi alikuwa nayo. Ni vizuri kuiga viongozi kama hao, kwamba mtu ambaye Mungu amemuinua sana, lakini akajiachilia akaenda chini. Na hii ndio roho ambayo tunastahili kuwa nayo tunapokuwa hapa duniani kama watumishi, hata wanasiasa. Kila kiongozi nastahili kuelewa kwamba hapa duniani hatuishi milele. Hapa duniani tunaishi kwa miaka kadhaa, na kama vile nimekoti pale ndani Matendo ya Mitume 13 mstari wa 36, baada ya Daudi kutumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala na akaona corruption. Kwa hivyo ni vizuri kila mmoja, hata wale ambao wanasikia, waelewe ya kwamba hatuko hapa milele. Kama wewe ni kiongozi wa kisiasa, kama ni kiongozi wa dini, kama wewe ni kiongozi katika mahali popote pale, uko hapa kwa kipimo cha maisha, hauishi milele. Ni uelewe ya kwamba uko hapa kwa kusudi la Mungu, na ni vizuri kulitumikia kusudi la Mungu. Kuna generation ya kuserve, na hiyo generation lazima uiserve kiuaminifu, si kugandamiza watu. Pope Francis amekuwa mfano mzuri sana wa kuiga, kwamba amekuwa tegemeo, amekuwa anatia watu moyo na kuonesha watu njia ya kisawa. Kwa hivyo nataka tuelewe ya kwamba hata vile tumeongea, kama wewe unajua ya kwamba wewe ni mtumishi katika nyanja yoyote ile, kisiasa, kidini, usigandamize watu, usikalie watu, usiwaendeshe vibaya, maana kuna siku utatoa hesabu mbele za yule aliyekuleta hapa duniani. Na ninashukuru Mungu kwamba sote tukiiga mfano wa Pope Francis tutakuwa viongozi wazuri, viongozi wa kuleta matumaini kwa wale ambao tunawafuata.
Kwa niaba ya wazee wa kaya na dini ya jadi, African Traditional Religion, sisi tunataka kusema ilikuwa ni msiba mkubwa kwa kumpoteza kiongozi ambaye alitumikia dunia yote, na alituonyesha mfano kwamba uongozi manake ni utumishi. Ukiwa unataka kuwa kiongozi lazima ukubali kuwa mtumishi, na yeye alifika hapo. Kwa hivyo ni mfano wa kuigwa kwamba Pope Francis katika kazi yake ya utume amejaribu kuunganisha jamii za dunia nzima. Na mfano ni kwamba alipokuja hapa kwetu Kenya, wale alio wataka kuwaona walikuwa ni maskini, wale watu ambao hali zao ni za chini, na pia akawapa hope, yani akawapa tamaa kwamba pia wao ni wanadamu kama wanadamu wengine. Na sisi kama dini ya jadi tunataka mfano huu uigwe na viongozi wa madhehebu yote hapa Kenya.
Kwa hakika ni msiba kwetu sote kama jamii na viongozi wote wa kidini ulimwengu mzima. Ni matumaini yetu kama jamii ulimwengu mzima tuwe tutafuata na kuenzi miondoko ya viongozi wetu wote wa kidini ambao wanatuongoza katika mambo ya sawa, Ili na sisi tuweze kunufaika hapa ulimwenguni na mbele ya uzima wa milele.
Shukrani zangu za dhati kwa Bishop Lago, sababu haya yote hangefanyika ingekuwa si yeye. Ametuunganisha kwa muda mrefu sana, daima hukutana kwa iftar na mengineo. A purpose ni it's understanding, kuelewana na kukaa pamoja na kutatua matatizo yetu.
Lakini bora kuliko mali nyingi za waovu wengi. Maana mikono ya waovu itavunjwa.
Bwana. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Kutoka Vatican kwenda Italia Kusini, maua, wreath, kuonyesha heshima kubwa kwa wote waliofariki Europa. Yeye hakuangalia kama wahamiaji haramu kutokana na hiyo meli ambayo ilikuwa imepata, sio fedha, sio madaraka na sio mali. Nafikiri maisha ya mtakatifu pia. Kwa nini binadamu wa karne hii wametukuza kila mmoja wetu na taasisi zetu zote za kijamii, za kidini na za kisiasa?
Ee Bwana, tunakuomba. Ili wote ili ndugu zetu marehemu waongozwe katika utukufu na Bwana kufufuka, ili zifurahi milele katika ushindi wa Kristo. Ee Bwana, tunakuomba. Kwa ajili ya jamaa, marafiki na wafadhili wetu waliofariki wakiwa na tumaini kamili la ufufuko, ili wafurahie utukufu wa Bwana milele. Ee Bwana, tunakuomba. Kwa